Naam, kama ilivyo ada, bado tunaendelea na kile kipindi chetu, kile kipindi maalum ambacho huwa tunakianza tu pale ambapo tumetoka kwenye ibada kusikiliza neno la Mungu. Na bahati iliyo njema leo tumepokea neno la Mungu kupitia kwa watumishi wake, ambapo Mungu amewatumia watumishi wake kutufikishia message, ametufikishia kwa viwango vikubwa. Lakini baada ya ibada huwa tunakuwa na mgeni ambaye tunakuwa tumekuwekea mezani. Nadhani huyu mgeni tuliyekuandalia atajitambulisha yeye mwenyewe anaitwa nani, kule anakotoka, lakini kile ambacho kimemleta katika studio zetu nadhani mtasikia. Karibuni mgeni wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Watazamaji wa Lango TV wanaokutazama kupitia chaneli yetu pendwa ya Lango TV wangependa wakufahamu kwanza, unaitwa nani na unatokea wapi?
Mi naitwa Fadhili Jacob Vahai, ni mwenyeji wa Ilembula, mkoa wa Njombe, na sasa niko Tunduma nikifanya kazi.
Amina. Lakini mbali ya kwamba wewe ni mwenyeji wa Njombe na unafanya kazi Tunduma, kipi kimekuleta katika huduma ya leo? Maanake tumekushuhudia kwenye ibada mara nyingi, lakini tunataka tufahamu na watazamaji wote wanaokufahamu, labda ni kitu gani ambacho wewe umekipitia mpaka ukajiona kabisa kwamba mimi ni familia ya House of Prayer International Ministry chini ya Askofu Mkuu Mwakabenga.
Amina, amina mtumishi. Kwanza nishukuru kwa swali zuri. Mimi kilichonivuta kwanza kabisa nimekuwa nikipata sifa za huyu baba Askofu Furaha Mwakabenga, kila mtu amekuwa akiyasema yale anayoyafahamu, lakini na mimi nilitaka kufahamu zaidi na zaidi, kujua haya yanayosema ni ya kweli au sio ya kweli, lakini nikuja kuthibitisha huyu baba ni mtumishi ambaye kwa kweli Mungu anamtumia kwa viwango vya juu kuwasaidia watu hasa wenye hali kama za kwetu.
Naam.
Lakini mimi nilijiunga nikiwa mzima, lakini baada ya 2019 nikaja nikapata hitilafu, nikawa naumwa ugonjwa wa kisukari ambao ulipelekea nikaenda kupima, nikaona sukari yangu haikuwa vizuri, ilikuwa 24.8. Hapo mimi ndio niliweza kuchukua hatua na kukazana na kuomba Mungu na kumtumia mtumishi wa Mungu Furaha Elia Mwakabenga, na amefanya kazi kubwa kwangu.
Naam, umeelezea kwamba umewahi ugua kisukari. Unadhani hicho kisukari kilitokana na nini?
Nashukuru kwa swali zuri mtumishi. Baada ya kugundua nina sukari, nikaendelea na matibabu, nikaendelea na maombezi kupitia mtumishi wangu Furaha Elia Mwakabenga ambaye Mungu amemtumia kwa viwango vya juu kwa kutusaidia watu kama sisi wenye changamoto kubwa. Nilikuja, Mungu anasema huthibitisha. Yaani changamoto yote ile lazima Mungu aithibitishe. Anaithibitisha, anaweza akaithibitisha kwa vitendo.
Amen.
Anaithibitisha akakuonyesha live. Mimi Mungu amenionyesha kwamba hii ilikuwa ni vita. Ilikuwa ni vita na shetani alikuwa amejiinua kupitia watu
Amen.
wakanipa chakula kikiwa kimewekwa sumu, na hawakuweka mara moja. Maana yake walikuwa wanaweka kidogo kidogo, leo unakula, kesho unakula, kesho kutwa unakula. Baada ya kuendelea na matibabu ya sukari na kuendelea na dawa, ghafla kwenye ulimi wangu nikagundua kwamba upande wa kulia umekuwa na giza, yaani umekuwa mweusi, ndio ile sehemu ambayo huwa tunalia hata nyama unaweza kulia.
Amen.
Ikatokea giza. Bado nikaendelea na matibabu, nikaondoka nikaenda Mbeya, hospitali ya mkoa, nikafanya vipimo. Wataalamu wakasema kwamba tumepima, tumegundua kwamba sumu ulikuwa, lakini ile sumu ishaisha. Kwa nini? Sababu zilikuwa ni nguvu za giza ambazo ulikuwa umekula. So kupitia mtumishi wa Mungu na kwa huduma anayotupa na imani niliyojenga kwa mtumishi wa Mungu, ile sumu haikufaa kitu. Na Mungu anasema hata mkila vya kufisha havitawadhuru. Na ndipo hapo mimi nilikuja kuamini kwamba maneno ya Mungu yana nguvu. Wengi wamekula sumu wamekufa, lakini sisi tumekula sumu bado tunaendelea kuishi. Hii yote ni kwa ajili ya Mungu. Namshukuru Mungu wa Mwakabenga, Mungu wa Furaha Elia Mwakabenga kwa kumleta na vile anavyomtumia. Kwa kweli tumeona nguvu za ajabu kupitia mimi hapa.
Nimejifunza vitu, na watumishi kama hawa ni vizuri kuwaheshimu.
Nakushukuru mtumishi wa Mungu, na zaidi mimi ni kusihi tu kwamba endelea kumshika Mungu wa Mwakabenga aliyekuponya kwenye tatizo gumu. Amina sana.
Nashukuru sana.
Naam, tuna kusihi mtazamaji unaendelea kutufuatilia matangazo yetu na vipindi vyetu, usiache kusubscribe channel yetu ya Lango TV. Uponyaji ni haki yako.